Tufanye kazi pamoja. Tunaelewana jameni? Na vile mimi nawauliza hawa ndugu zangu wafanye kazi pamoja, ndivyo ninavyofanya katika taifa letu la Kenya. Nyinyi mnajua leo mimi naendesha serikali ya broad based ambayo imeleta wananchi kutoka sehemu mbalimbali. Tukasema ile siasa ya zamani ya kubagua watu, ya kubagua sehemu ya watu wengine, ya kuacha wengine nyuma, ya fitina, ya ukabila, hiyo siasa tuachane naye. Tuunganishe Wakenya wawe kitu kimoja, kwa sababu umoja ni nguvu. Ama namna gani watu wa West Pokot? Si tumekubaliana umoja ni nguvu? So mimi nataka tushirikiane namna hiyo. Na mimi nataka niulize viongozi, tuache malumbano jameni. Wanasema kwa sababu viongozi wengine wanasema huyu anataka kunyoshea vidole huyu, huyu anataka kutoa macho ya ule, ule anataka kutoa macho ya huyu. Mimi nataka niwaeleze, an eye for an eye made the whole world blind. Tuachane na siasa ya kisirani na hasira na siasa ya chuki na siasa ya kugombanisha Wakenya. Tutafute namna ya kuleta Wakenya pamoja. Tunaelewana jameni? Mimi nawauliza viongozi wale wengine wote. Nimeona wale viongozi wengine nilikuwa na wachochea watafute namna ya tupange Kenya iweze kusonga mbele. Nimeona ati wako na mpango mara mbili. Ati mpango yao ya kwanza ni njama against ati William Ruto. Ati mpango yao ya pili ni kupinga ile maendeleo yote, sijui housing wanataka kupinga, sijui National Infrastructure Fund wanataka kupinga, sijui wanataka kupinga masoko, sijui wanataka kupinga universal health coverage. Sasa mimi nataka niwaulize hawa viongozi, jameni, tafadhali, how do you benefit kama ati mpango yako yote you are just scheming and planning propaganda na fitina against an individual? Siku gani mtapata nafasi ya kupanga vile Kenya itasonga mbele kama mpango yenu yote ni mpango against a person? Jambo la pili, yani nyinyi mumesema hamuna sera yeyote, hamujui vile barabara itapangwa, maji itapangwa, watoto watasoma namna gani, stima itajengwa namna gani. Ati mpango yenu yote ni kupinga ile serikali ya sasa inafanya. Ni lini mtashughulika na kupanga vile nyinyi mtaeleza Wakenya? So I want to ask leaders, please, let us be progressive. Tuache siasa ya chuki na fitina na mambo ambayo inarudisha Kenya nyuma. We have a nation to think about. We want a competition of ideas. We want a competition of a manifesto and a program. We want you to have a plan. Na kama hamuna mpango, sasa sijui tutawasaidia namna gani. Sijui kama tunaelewana jameni. So mimi nawauliza wale ndugu zetu wengine wale, please. I have said, I want to repeat. Three things are going to be very important for us to move Kenya forward. Every leader must have, number one, a track record. Number two, they must have a plan. And number three, they must tell us how they are going to achieve it. Mimi niko tayari with my track record, with my agenda and a plan, and I also know where to find the money to achieve the plan I have for this country. Nyinyi kujeni na yenu. Ama namna gani? Mimi nataka niwaambie wale majamaa, there is a shortage of fools in Kenya. You cannot fool us.
Hamwezi kutuambia ya kwamba oh, Kasongo one term must go nini nini ati alafu mpate. No, hiyo ni ukora, hiyo ni utapeli. Tafuteni wajinga ya kuuzia hiyo maneno. Watu wa Elgeyo Marakwet hii, watu ya Kerio Valley wanataka kujua amani imewasumbua miaka yote hii wamepata, wanataka kujua itasongesha hawa mbele namna gani, watoto wao watasoma namna gani, barabara yao itajengwa namna gani, stima wataunganisha namna gani, maji watapata ya irrigation na ya kunywa namna gani. Hiyo ndio wananchi wanataka kujua, pamoja na matibabu ya watoto wao. That is the plan they want to have. Tumeelewana jameni? So mimi nataka niseme asanteni sana. Hii mwaka mpya hii tunamshukuru Mungu ametufikisha mwaka mpya, na sasa tukielekea mbele tutajua vile tutashirikiana na vile tutafanya kazi kwa pamoja. Bishop ameniuliza ya kwamba wanataka kunitembelea, na mimi natamani sana Bishop, nyinyi kama maaskofu na wachungaji mnitembelee. Na nimesikia vizuri umesema mnataka chai mkikuja. Mimi nitaongeza mpaka lunch, lakini haujaniambia mnakuja na nini. Unajua wakukunywa chai na lunch huko ni wengi, wale wachache ni wakulete maombi. Mimi nataka mkikuja muniwachie chai na lunch, nyinyi mkuje na maombi jameni. And I don't think that is too much to ask, Bishop. Si ndio? Kwa hivyo mnitembelee, mkuje tuombee taifa letu, mniombee, muombee viongozi wote, ndio Kenya iweze kusonga mbele, na nitapanga hiyo kazi. Hapa pia tumekuwa na choirs. Mimi wapigie makofi hawa choirs wametuimbia. Na nimesema nimefanya mpango kidogo, Bishop, ya kupatia hawa choirs hawa, wamefanya kazi mzuri. Lazima niwapange na uniform na nini na nini na nini. Na nishapatia askofu mambo yenu. Ile kitu moja tu mimi nataka niwaombe. Mnanisikia? Nataka niwaombe. Kwaya, siku ya kusali, siku ya Jumapili kama leo, sisi wote tunamuombea, tunaomba Mwenyezi Mungu na tunamuimbia Mwenyezi Mungu, si ndio? Msiimbie binadamu, kwa sababu Mungu, mnajua, God is not ready to share his glory with individuals or human beings. So otherwise you are the best. Nyinyi ni kwaya mzuri sana. Ni wasia tu nimewapatia, si ndio? Siku hiyo ingine ya Jumatatu, Jumapili unaweza kuimba any song, lakini kanisani tunaomba ya Mungu peke yake na tunaimba ya Mungu peke yake. Tumeelewana? So Lochaks, huyu rafiki yangu ameniuliza maneno ya shule hapa, na mimi nataka nimshukuru Lochaks. Hao wabunge wenu wote wa kutoka West Pokot ni wabunge wazuri, tunafanya kazi na wao, wananisaidia. Hakuna kitu nimepeleka bunge wakapinga. Wamenisaidia program ya housing inaendelea, wamenisaidia program ya market inaendelea, wananisaidia program ile ya kujenga ma hostels inaendelea, ya barabara inaendelea, ya kuunganisha stima ndio wana approve. Mimi nataka muwapigie makofi jameni, na mimi nataka niwaulize.